Kumbuka nilichukua tu shilingi 500 ya birthday ya mtoto wangu alipewa. Mtoto wangu wa mwisho ilikuwa ni birthday yake. Alikuwa kadogodogo wakati hizo. Sasa hivi ni daktari. Nikaenda nikasema hii 500 hatuna chakula leo usiku lete. Kamnyang'anya ile 500 alikuwa amepewa na mwenyewe alikuwa anataka kanunue malapa. Nikachukua nikasema malapa tutanunua. Ndio tukaenda tukanunua mboga. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba ukiwa na ufahamu utapata maarifa ya jinsi gani ya kubeba hali ya wakati fulani kwa kipindi hicho bila kuyumba. Nimeona watu wanakuwa wanachanganyikiwa. Unakuta mtu alikuwa ameajiriwa, lakini siku kazi ikifa ataenda vizuri mwezi wa kwanza, wa pili, si anakula akiba aliyoweka. Mwezi wa tatu anaanza kuyumba. Mwezi wa nne unaanza kuona afya inabadilika. Mwezi wa tano, mwezi wa sita ndo kabisa. Unaweza ukadhibiti hali yako. Unaweza ukayadhibiti mazingira yako na ukabakia kuwa wewe wewe uliyekuwa unaonekana wakati ukiwa na pesa, na wewe wewe unayeonekana sasa usipokuwa na pesa, na mtu asijue. Sasa ndio maana tuna hichi kitabu kinaeleza jinsi ya kupata ufahamu. Ufahamu ambao utakutengenezea wewe mazingira mazuri ya kuweza kutokuangamizwa. Sababu kuna watu wanaangamizwa na hali walizonazo. Wanaangamizwa kwamba hali imekuwa mbaya, kazi kwa sababu imeisha, nyumba inaanza kusheki, inaanza kuyumba, familia zinayumba. Mke anasema sasa ndo maisha gani haya? Mke huyo anaanza kupata maboyfriend nje, anaanza kutafuta wanaume kule nje. Alafu mume naye anaanza kupata stress, kichwa inaanza kuvurugika, maana hana jinsi ya kumtunza mke. Mke naye ashaota miguu mbawa, anaruka, haonekani sasa. Kwa hiyo mume sasa anaumia tena mbaya sana, kama yule mwanamume wakati alipokuwa na kazi alimnyanyasa yule mke. Sasa kibao kinageuka, inakuwa ni zamu yake. Kwa hiyo unakuta mume anaanza kupata stress, matokeo yake anapata magonjwa ya moyo, mara ameangamia, amekufa, ama magonjwa, anakuwa stroke anaipata, anawaza kupita uwezo wa kuweza kufikiri kwake mpaka mishipa ina nini. Lakini yote hiyo ni kwa sababu gani? Kukosa ufahamu. Kumbe kuna njia rahisi tu. Hata wewe ambaye ulikuwa katika hali hiyo, ambaye labda ulikuwa bosi mahali, ikubali hali ulionayo ili uweze kukabiliana nayo. Shida inakuja pale mahali ambapo unaposhindwa kuikubali hali ulionayo. Unaposhindwa kuikubali hali ulionayo, huwezi kukabiliana nayo. Matokeo yake ndio unapata sasa mifadhaiko ya mioyo, ufahamu na kichwa kinavurugika, na matokeo yake unajikuta unapata stroke ama unapata ma BP, magonjwa ya kisukari, kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa nafsi. Ugonjwa wa pressure ni ugonjwa wa nafsi. Kwa hiyo nafsi inapokuwa imeghafilika, hayo yote ndio yanakuja ndani, na matokeo yake unaanza kuwa mtu mbovu, unaanza kuishi na madawa, yani madawa ndio yanaanza kukutegemeza wewe. Kwa maana yake ni kwamba nini? Hali yako imekuwa juu yako na mazingira yamekuja juu yako, wewe umefanyika kuwa mtumwa wa ile hali, umefanyika kuwa mtumwa wa yale mazingira, umefanyika kuwa mtumwa wa maisha yako. Kwa hiyo sasa maisha yanakupeleka unavyotaka, hali inakupeleka unavyotaka. Unaanza kuambiwa usile hiki, unaanza kuambiwa sijui nini, unaanza kuzuiliwa hiki, unaanza kuzuiliwa hiki, lakini yote hayo unaweza ukayadhibiti na maisha yako yasitetereke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia ilivyosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ilikuwa inazungumzia katika mapana. Hata mimi hapa nimezungumzia katika eneo moja tu, lakini kwa sababu nimekuwa mfano hai, nilitaka nitoe mfano wangu mwenyewe kwamba mimi ni mfano hai wa kwamba unaweza ukayadhibiti mazingira na unaweza ukadhibiti hali yako na unaweza ukadhibiti kila kitu ambacho kinajaribu kupanda na kuwa juu yako, na matokeo yake wewe ukarudi ukawa juu ya hivyo vitu pale mahali ambapo ufahamu wako utakapokuwa umeweza kujizatiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma. Nilikuwa naelezea kuhusiana na andiko hili la watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa twende kwenye kitabu tuone kitabu kinatufundisha nini ama kinatuelezea nini. Ujinga maanake ni kukosa maarifa kama tulivyoona.
Ujinga unatokana na kutokufahamu jambo au kitu, kama tulivyoona. Mazingira, hali zinakuwa juu yako kwa sababu ya kutokufahamu. Lakini leo nimeshautia moyo wako ufahamu kupitia somo hili ambalo tunajifunza kutoka kwenye kitabu hichi cha Ufahamu. Anasema ufahamu humfanya mtu kupata maarifa na hekima itakayomwezesha kubeba au kutenda jambo kwa usahihi. Ndio nilichokuwa nikikuelezea kwamba unajikuta unabeba ile hali iliyojitokeza pasipo kusababisha madhara katika eneo lolote la maisha yako, la familia yako na la watu wanaokuzunguka, hata maisha yako ya kiroho kama ni mtu umeokoka. Kwa hiyo unajikuta unaishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yakitutokea, mimi nilikuwa nimeokoka tayari na nilikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini niliweza kudhibiti ile hali iliyokuwa ikinizunguka, mazingira yaliyokuwa yamenizunguka, ambayo yalikuwa tayari yako kwa ajili ya kunimeza, na ningemezwa na ile hali. Ningemezwaje? Ningekimbia, ningeacha, sababu ningesema hapana, mimi wacha nikavue samaki, kwa sababu wacha niende nikafanye biashara. Tukiangalia tunaona ni hali ambazo za kawaida zinaonekana. Tunamwona hata Petro alifanya hivyo. Tukisoma hilo katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, tukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 21, tunaona Biblia inasema katika kuanzia mstari ule wa kwanza, anasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuweko pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona hapa Petro. Petro alikuwa sio mvumilivu, na hali hizi huwa zinawapata watu ambao wanakosa uvumilivu, kwa sababu katika uvumilivu, unapovumilia kipindi fulani cha kujiweka sawa, ndipo unapoweza kuyabeba yale mazingira na ile hali. Lakini unapokosa uvumilivu, unakuwa ni mtu wa kuhamaki, na jambo linapotokea na wewe ukawa ni mtu wa kuhamaki, kuna mawili: utafanya makosa katika kuamua ama utaenda vibaya, so itakusababishia madhara baadaye pia kwa sababu ya hilo. Sasa tunamuona Petro. Petro tunamfahamu alikuwa ni mtu wa kuhamaki, ndio maana alikata watu masikio. Na alikata watu masikio, alimkata yule mtu masikio kwa sababu alikuwa yani kila kitu anakimbia. Hata wakati ule Yesu anasema, kama ndio wewe Yesu, hebu niambie nije, niruhusu nije. Yesu akamwambia njoo. Fika katikati akashindwa. Alikuwa ni mtu wa maamuzi ya haraka. Kwa hiyo pia hali hii kama nilivyosema mwanzo inahitaji nini? Nidhamu. Alafu haihitaji mtu mwenye maamuzi ya haraka. Hiyo ndio pointi ya pili nataka uishike. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una maamuzi ya haraka haraka, inabidi uanze kujitengenezea mazingira ya kutulivu sasa hivi. Kwa sababu katika maamuzi ya haraka inaweza ikakupelekea ukafanya haraka maamuzi sasa hivi, hii inakwenda hivi, ukajikuta kwamba kumbe ndio unaenda kujiongezea tatizo juu ya tatizo ambalo tayari lipo. So Petro tunamuona katika ile hamaki ambayo alikuwa nayo, haraka aliyokuwa nayo, maamuzi ya haraka. Wanaona sasa huyu Yesu yuko wapi? Yesu ametudanganya kwa sababu alisema atakuwa na sisi hadi utimilifu wa dahari. Sasa tu hatumuoni, hatujui nini kinachoendelea. Alinikuta mimi nikivua, ngoja mimi nirudi zangu nikavua. Kwa hiyo anawaaga wenzake, anawaambia jamani, mimi naenda zangu kuvua. Na wale wenzake wakasema, na sisi tunaenda na wewe. Wakaondoka wakaenda, lakini ndo hawakupata kitu. Ndio maana nikasema kwamba Namna ya kushikilia hali hiyo ambayo inayokuzunguka ama iliyokufika, ama kushikilia mazingira hayo yanayojaribu kuinua pua yake na kutaka kupanda juu yako, yanakuhitaji uvumilivu na utulivu wa kufikiri na kuamua. So wanakwenda haya haya, wanaenda wanavua, hakuna kitu. Siku kucha hawakuweza kupata kitu. Kwa maana hiyo ni kwamba tunahitaji tuwe wavumilivu na wenye subira na watu wenye kufikiri kabla ya kufanya maamuzi ya haraka. Mfalme Suleiman alipofikia hatua ya kujitambua, alichukua hatua ya kumtafuta Mungu kwa kutoa dhabihu na sadaka 1000 za kuteketezwa huko Gibeon. Kwa kutazama maisha ya Mfalme Suleiman, tunaona kwamba njia ya mtu hufunguka pale ambapo ujinga unapomtoka. Unaona? Njia ya mtu hufunguka pale mahali ama wakati ambapo ujinga unapomtoka. Sasa kama tulivyoona kwamba ujinga ni kutokujua kitu. Unapokuwa haufahamu kitu, ujinga ni mtu kuwa katika usiku, giza la usiku, giza nene la kutokufahamu. Kwa hiyo huo ndo ujinga. Kwa hiyo tunaona kwamba maana mtu hupata mwelekeo mzuri kupitia maamuzi anayoyafanya ambayo huzaa matunda mazuri. Mfalme Sulemani alikuwa ameshakabidhiwa ufalme. Akaangalia ule ufalme, akalinganisha na jinsi baba yake alipokuwa ni mfalme alipokuwa akiongoza, akajitazama na yeye jinsi alivyo na umri wake. Akaangalia watu waliomzunguka, kulikuwa na wazee ambao walikuwa ndio washauri wa mfalme. Akasema, hii hapana, siwezi, lakini naweza nikimshirikisha Mungu. Akachukua maamuzi, ndio akaenda akachukua sadaka zake, akaenda mbele za Mungu kufanya ibada. Na alipokwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, ndipo Mungu akamtokea. Kuna kitu nataka tujifunze hapa. Mungu anajua nia ya mioyo yetu. Hasubiri hata ukasema. Unaweza ukawa ukali ukiwaza ndani ya moyo wako, tayari Mungu akachukua yale mawazo yako akayatendea kazi. Na ndio maana kwamba wakati Sulemani alipoenda kule kutoa sadaka, alikwenda kwa moyo mweupe, akaenda kwa ajili ya kujidhihirisha yeye mbele za Mungu wake. Na alipokuwa pale akimuomba Mungu katika mambo mengi tu, nitasema katika general, vitu vyake general, aliomba, yamkini alitaja pia na masuala ya ufalme alitaja, lakini Mungu aliuona moyo wake, kwamba moyo wake aliona kwamba hawezi peke yake na kwamba alikuwa anamhitaji, sababu aliangalia umri wake ni mdogo, uwezo alio nao ni mdogo, na ndipo Mungu akamtokea. Sasa kuna kitu nataka tujifunze mahali hapa. Tunapoenda mbele za Mungu wakati tunakabiliana na hali iliyo ngumu, tunaendaje? Tunapoenda mbele za Mungu Gibeoni kwetu sasa, manake Sulemani alienda kule Gibeoni. Tunapoenda mbele za Mungu wakati mazingira yametumeza ama yanataka kumtumeza, tunaendaje? Kuna wakati mwingine tunapokwenda mbele za Mungu tunakwenda kama vile tunaomba, kumbe tunanung'unika, tunalalamika, tunamgombeza Mungu, tunamlazimisha Mungu, tunamkaba Mungu koo kwamba lazima ufanye hiki. Hapana. Alafu tunajikuta hatupokei majibu, hatupokei majibu ama hatumuoni Mungu kama jinsi ambavyo tulitazamia kwamba yamkini tungemuona. Tunamuona Sulemani alienda. Sulemani alienda. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 4, anasema basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa Juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Umeona? Alienda kupeleka sadaka zake na kumwabudu Mungu wake. Kiamkini labda ana mawili matatu aliyasema, ana vitu alimuelezea, lakini Mungu anamjia sasa, anamwambia omba utakalo. Yaani amempa nafasi ya yeye kuchagua anataka nini Mungu amfanyie. Na ndio maana nikasema, ama ndio maana nikauliza hilo swali. Na hilo swali nataka ubaki nalo ukijitafakari wewe unayesikiliza. Unapoenda mbele za Mungu wakati mambo yako yameharibika, unakwendaje? Unamwambia nini Mungu? Nikikumbuka kipindi hicho ambacho nilichokuwa nasema na wewe, na nakupa ushuhuda, nakata nyanya nusu. Nakumbuka nilikuwa mpaka nakufunga nafunga. Kuna watu wengine wakiporomoka wakawa katika hali za namna hiyo wanaacha na kufunga. Na nilikuwa sifungi kwa sababu ya nini? Nilikuwa nafunga kwa ajili ya kujitili mbele zake Mungu. Nafunga alafu jioni naenda kula makande ya juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujali kwamba naenda kukutana na nini. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa ananitazama nikienda vile, ananitazama nikienda vile, ananitazama nikienda vile. Wakati naona kwamba mambo yamekuwa magumu kabisa kabisa, yani nakumbuka kuna siku nikasema naenda kulala madhabahuni, Bwana, ninakuhitaji wewe, kwa sababu wewe tu ndio unayeweza kunitoa hapa, sababu fahamu zangu haziwezi na mimi sijui. Nikingali katika kuwaza hayo, na yeye anakwenda kusema na mtu. Na hiyo ambayo ilifanya nikasema hivyo ama nikafikia maamuzi hayo, binti yangu alifungiwa shuleni. Hakuna fee. Hatukulipa fee. Sasa watoto wanatolewa kwenda nyumbani, yeye akazuiwa. Lakini nilipoenda pale, wakati naondoka naingia kwenda kufungua hema, niingie ndani, natoka ofisini niende nikaingie ndani, nakutana na mtu amekuja. Nakutana naye pale mlangoni kwa hema. Moyoni nikasema, mimi nilitaka kwenda kulala pale madhabahuni, maana yake nilisema Mungu naenda kujilaza tu. And I just want to be with you. Nataka nikalale pale na wewe tu. Nikakusikia unasema nini na mimi. Ndipo yule mtu nikamuuliza una shida gani? Japo nilikuwa namfahamu lakini hakuwa ameniambia anakuja. Kwa hiyo nikamuuliza ana shida gani? Kaambia basi turudi ofisini. Akanambia mimi nilikuwa nyumbani nikasikia Roho wa Mungu ananiambia nije hapa kwako.